Tunapata dhambi. Leo masokoni kumejaa wanawake na mabeseni. Wanawake ndio wafanya biashara leo. Wewe ndio uko kwa mdogo na una mpango wa kutafuta mke mwingine. Unajua hii ndoa ya mathna imefikia mahala wanawake wanaichukia, sio kwa sababu hawataki dini, la, kwa sababu wanaume wenyewe staili yetu sio. Ukioa mke mwingine huduma huku zimesimama, ukioa mke mwingine na kule pia ni ukiongeza watatu na wa pili wajihudumie. Na kuna baadhi ya wanaume miongoni mwetu, una mwanamke akiwa na kigenge au na biashara ndio mwisho wa huduma. Sasa mme wangu sabuni bwana wewe, genge hili linafanya kazi gani genge? Yaani ajihudumie mwenyewe kwa kila kitu eti kwa sababu ana biashara. Uislamu hauko hivyo. Majukumu ya kila jambo kwa mke yapo kwa mumewe. Ndiyo dini, ndiyo Uislamu. Kwa hiyo baba zangu, wazee wenzangu, tutengeneze hizi ndoa ambazo zimeyumba yumba hapa. Kuna watu nawaona kabisa, kuna mtu ananitazama hapa, sura yake inaonekana kabisa nyumbani anadaiwa talaka. Sasa uwezekano wa kutengeneza hiyo upo. Unajua bila wanawake kuna maisha duniani? Hakuna maisha, asikudanganye mtu. Tunapendeza kwa sababu tuna wake nyumbani. Mungu wallahi katumia kitu kikubwa sana kwa ajili yetu. Ukiona dunia inakuwa nzuri kwa sababu wallahi, upinge usipinge, ukikaa kijiweni kama hamzungumzii walau dakika 5-10 mambo ya wanawake, kijiwe chenu batil feki. Sijui mnanielewa? Naomba nirudie, semeni inshallah. Baraza yoyote wamekaa wanaume wawili, watatu, wanne, watano, wamepiga stori za Simba wamemaliza, za Yanga wamemaliza, hawazungumzii hata dakika 10-5 mambo ya wanawake. Kigenge hicho hama, usikae tena. Kwa nini? Kwa sababu dunia haikamiliki ila wake zetu. Dunia haiko sawasawa mpaka wanawake. Na ukimsikia mtu anakwambia, mi bwana mambo ya wanawake mbali mbali, shekhe wangu mgonjwa huyo, tumtafutie dawa, angalau anywe anywe, labda atachangamka. Mungu mwenyewe ndo kataka hivyo. Wanawake ndio dini. Unaona Sheikh Said Mgwa hapo kapiga hii kanzu imenyooshwa sijui mara tatu hii kwenye pasi au mara nne hii. Ujue nyumbani safi. Ukimwona mtu yuko rafu rafu hapa, hakutokea nyumbani au nyumbani hana mke au ana ugomvi na mkwewe. Maisha yote ili yawe mazuri, ufanye kazi kwa weledi ofisini, lazima nyumbani na mkeo mambo yako sawa sawa. Naomba nimalizie hapa, kuna kisa nikupe kidogo. Semeni inshallah. Kuna dada mmoja shekhe wetu alitusimulia, yuko darasani kama hivi, khatibu mtoa hutuba msikitini, shekhe yeye ndio imamu mkuu. Dada anawasimulia wenzao, wanampigia story, jamaa baba yule, mfano Sheikh Uthman Michael, baba yule akitoa hutuba hadi raha kumsikiliza, unatamani masaa 8 yaende tu. Hasa wanamsifia na mkeo yuko anasikiliza darasa moja na wenzie, kaona hao watakuja kunichukulia mume wangu, wivu ukaingia pale pale. Akaambia, mnamsifia mtu, mnasifia kitu ambacho hamkijui nyie. Kwa nini? Mngenisifumie. Tukusifue kwa lipi? Sasa mimi ndio namfundisha. Shoga, wewe mwenyewe ndio kwanza uko la ukusimu. Anasema la ukusimu. Mimi na la ukusimu yangu hiyo hiyo ndio namfundisha, ndio maana nyinyi mnamuona yuko mahiri pale pale membari. Lakini bila mimi kama simtengenezei hutuba hakuna kitu. Wakabonyezana, misifa hiyo. Asema misifa eh? Subirini Juma ijayo. Subirini Juma ijayo simfundishi tuone itakuwaje. Wanawake shekhe ndio dunia. Sisi bila wanawake dunia haiendi. Ilipofika siku mwanamke ghafla tu, we Abdallah, anamtaga mume wangu siku ya ghafla, we Abdallah, hivi maisha haya mimi na wewe mpaka lini? Maisha gani mke wangu?
Kiukweli nikwambie ukweli, mimi nakuvumilia mengi, lakini kiukweli nishachoka. Na sasa hivi moyo wangu ushafika tamati. Kwa lipi? Kwa lipi? Sitaki maneno mengi hivyo. Moyo wangu tayari ushatibuka kabisa. Unafikiri unayoyafanya siyajui? Unafikiri unayoyafanya siyajui? Sasa ninachosema ni hivi, leo nasema kwa mdomo, kesho vitendo. Nataka talaka uniache nikapumzike na roho yangu. Mke wangu, kwani kuna nini? Sema nikamashama hivi, nataka talaka, kesho jiandae talaka. Basi vurugu mpaka saa 8 usiku. Wewe Abdallah, wewe talaka unanipa unipi? Sasa mke wangu nakupa talaka kwa kosa gani? Mbona mimi sioni kosa? Najua mambo mimi ndio nimetaka, nataka unanipa hunipi. Kesho yake Alhamisi kumekucha, hakuna kupikwa chai, hamna nini, kisirani na nyimbo ambazo hazina maneno. Ukimwona mwanamke anaimba nyimbo ambazo hazina maneno, jiandae. Baba jiandae, ukiona nyimbo haina maneno, ujue kuna kisirani kwenye moyo wa huyu mwanamke. Si Alhamisi hamna chai, mke wangu hata chai leo upiki. Nani mke wako? Fanya mpango niache baba, hii mada inaendelea. Sitaki hilo jina usirudie hilo. Hilo jina usirudie. Mchana umepita, jamaa kaenda kazini, akili mbaya, gengine ya kukaliki. Anarudi nyumbani hakuna kilichopikwa, kapikia watoto tu wamekula, yeye kalala huko. Jamaa hoi anaamka, mke wangu kuna nini? Vurugu mechi. Hata muda wa kuandaa hotuba kapata. Ijumaa unaenda msikitini, unaenda. Andikia huko huko, unarudi nayo hapa. La sivyo hunikuti. Baba, Ijumaa imefika, kapanda mimbari. Hatari siku hiyo. Watukufu wa Islam, unajua zinaa, kwa sababu hija muda mwingine watu wanatakiwa wenye mali waende, kwa sababu hata zaka watu hawatoi. Yaani hapa ninapozungumza ndugu zangu Waislamu, hapa ninapozungumza ndugu zangu Waislamu, mayatima wanateseka. Yaani hata hivyo huyu muadhini lazima tumtafutie mshahara. Yaani haeleweki. Tuseme la ilaha illallah. Jamaa siku hiyo kavurunda, hajulikani anasema nini. Kila kitu hakiji kichwani. Jumamosi imefika, mwanamke anawauliza wenzie, vipi jana mmeswali Ijumaa? Wakasema, shoga, tulikudharau basi, lakini tumeamini wewe ndio unamfundisha. Tumeamini wewe ndio unamfundisha, maanake mme wako hatujajua mada ilikuwa inakusudia nini. Ovyo ovyo, zaka, mayatima, sijui zinaa, yani ovyo. Sema mmeona eh? Acheni dharau basi, la ukusimu. La ukusimu hiyo hiyo, kuna vitu vingi usione hivyo. Unanichukulia poa. Sasa subirini Ijumaa hii namfundisha. Ijumaa hii namfundisha. Haya, kuja tuone Ijumaa inakuwaje. Basi yule mwanamke Jumamosi nono limeanza kupungua, Jumapili nono linashuka, Jumatatu kaanza kupika, Jumanne mapishi yanaendelea, kidogo anaanza kutabasamu, Jumatano, mume wangu njoo. Umenitaje? Mume wangu nimekuita, kwani kosa kukuita hivyo? La azizi hani. Wanasema nyongo mkaliaini. Afu mwanamke ukoje kwani? Sogea basi karibu basi. Wakati naongea mume wangu sogea karibu. Mwanaume anasogea. Mwanamke anamchukua mume wake anamkumbatia. Mume wangu, pole kwa usumbufu uliojitokeza. Unakusudia nini? Kwa yote yaliyopita yale, tumlaani tu shetani. Sikuwa na nia uniache mume wangu. Sasa lengo lako lilikuwa nini? Nilikuwa na kuangalia tu mume wangu, je, unanipenda kweli kwa dhati ama ujanja ujanja? Halafu unajua muda mwingine tunaweza tukauana kwa pressure. Dume Kaanza kulia imamu analia. Chezea wanawake wewe. Sasa baada ya jambo hilo, usiku wa Alhamisi mapenzi moto kweli kweli. Wanasema wenyewe vijana kama ndio maufundi siku hii yameongezeka. Ijumaa wewe, mwamba alitoa vitu vimenyooka si kawaida. Kwa nini? Wanawake ndugu zangu ndio wanapelekea utulivu wa mioyo yetu. Maisha hayaendi bila ya wao. Tusiwadharau, tuwatengeneze, watupende, maisha yapate kuwa sawa sawa. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nilikuwa nakuombeni kwa rehema zake Mungu, kama nitajaliwa pia kusali Ijumaa ijayo tena hapa na Sheikh Uthman Michael, basi nitakuja nimejiandaa juu ya yale mambo yetu yale. Ikiwezekana siku hiyo tumkate mtu kichwa, kiwe kwenye sinia watu waone. Semeni inshallah.